Ukiona mtumishi wa Mungu anakuombea unajibiwa, the same same maombi uliyoyaomba kutoka kwa Mungu ambayo hayakujibiwa. Umeelewa? Yaani mtumishi anakuombea wewe unajibiwa na Mungu wako yule yule, lakini mwanzo ulimuomba Mungu huyo huyo ukujibiwa. Je, Mungu anachagua kumjibu mtu? Inakuweje? Nilikuwa na mwenzangu kwenye maombi, yeye akajibiwa na akapata na ushuhuda, but me tuliomba maombi ya aina moja, yeye kajibiwa, lakini mimi sikujibiwa. Inakuweje wengine wakiomba wanajibiwa alafu wengine hawajibiwi? There is a technique in the spirit. Kuna mbinu ya kuitumia katika roho. Maombi ni mahitaji, si ndio? Mtu akiwa anaingia kwenye maombi anaingia kupeleka mahitaji yake. Sasa maombi yenyewe ni platform. Tukisema prayer is a platform for you to take your needs, to take your requests, kupeleka rohoni. Ndio maana prayer tukitafsiri kwa lugha sahihi haiwi maombi. Unajua, tukitafsiri Kiswahili kwa lugha sahihi, prayer is not maombi. Prayer inatokana na neno praise, si ndio? Ambalo lina maana ya ibada. Kwenye ulimwengu wa roho tunapoomba, kuna kitu ambacho kiko ndani ya maombi ambacho sio mahitaji, ndicho kinasababisha mahitaji yetu kuwa majibu. Kuna watu nimewaacha hapo, narudia tena, ilianzia hapa. Kuna kitu ambacho kiko ndani ya maombi kinachofanya mahitaji kuwa majibu. Unaposikia maombi is not about Baba naomba 1 2 3. Kuna kitu cha ziada